Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana. Naam, ladies and gentlemen, kuna hii kesi ya msichana kwa jina Rose ama zaidi ukipenda Tanasha. Ukiangalia hii video vizuri, hiyo video inaonyesha ya kwamba huyu mwanamke mwenye ana dance hapo ama huyu mwanamke mwenye amevalia nguo za uniform anamock mtoto wa Tanasha, kwa sababu mtoto wa Tanasha sasa hivi anadaiwa school fees na mama yake Tanasha alidipotiwa Kenya kwa sababu alikuwa Kemboi na alikuwa amekaa huko miaka mingi na alishikangwa na polisi na akadipotiwa. Na kulingana na desturi ya makemboi, wanakuanga kwa vyama ama kwa chama fulani yenye uwanga, Kemboi akidipotiwa anachangiwa mia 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 na kila Kemboi na anatumiwa Kenya ili aweze kujipanga nayo. Na amekuwa akifanyia hivyo wasichana wengi kwa hiyo miaka yote amekuwa Saudi Arabia. Lakini sasa baada ya kufika Kenya, huyu msichana wanakatalia pesa zake. Wanakatalia pesa zake, wameanza kumsingizia vitu mingi sana, kwa sababu huyu msichana alipokuwa kule before adipotiwe, kumbuka wamekuwa wakijiuza. Wamekuwa wakijiuza na yeye alifikanga mahali akachoka hiyo kazi, akaamua kuachana nayo. So alitengana na wale wasichana na akaweza kutoka, akaenda kushikana na grupu nyingine, wakaamua kufanya kazi tofauti kando na kujiuza. Unajua kuna wakati wa umalaya ama wakati unafanya umalaya mtu huchoka mwili na unaamua sasa ni wakati wa kuquit. Na yenyewe kusema ukweli mwanamke aliquit na hiyo kitu haikufurahisha hawa watu, kwa sababu unajua unapo quit ile namba inapungua, unaona? Ile namba inapungua na inamaanisha ya kwamba hata when it comes to mambo na kucontribute kuna mwenye ataumia juu already mwenzenyu amequit. Sasa yeye mwenyewe wakati amedipotiwa, yeye kama Kemboi, na yeye mwenyewe hata wakati aliquit hakuquit tu kwa sababu alikuwa anataka hizo kazi, aliquit tu kwa sababu aliangalia kaona ni vizuri kwake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amechoka, lakini bado walikuwa pamoja, unaona, na hawajakuwa na shida yoyote. The problem ilikujia wakati msichana aliripotiwa. Pesa ilichangwa, ile mia mia wasichana walikuwa na changa ilichangwa, na ni wasichana karibu 70 walichanga hiyo pesa mia mia mia. Hiyo pesa yote ikakusanywa na secretary ambaye ni Zuu. Huyu mwanamke alikuwa anafaa watumie nani? Tanasha pesa yake. Lakini huyu Zuu akasema ya kwamba ati Tanasha alikuwa na deni yake. Akakata pesa nyingi sana, pesa ambazo ziliweza kukasirisha Tanasha. Tanasha akaleta hata shida, akasema hakuna pesa kama hiyo inakatwa, hakuna pesa ya deni kama hiyo.
Anet, mimi sina mention kwa ubaya. Tangu hii kesi yangu iende, niko na message nyingi inbox. Niko na message nyingi inbox na wala wanachati hawawezi kuja kuongelelea hapa kwa group. Wanasema hiyo pesa ililiwa, haikufikia watoto wa marehemu. Wanasema pesa ililiwa. Unasikia? Inbox yangu imejaa hivi. Na nimeambiwa watu wamekalia pesa yangu chini ikatwa kwa lazima wakule. Pesa yangu ikatwi juu hakuna mtu ananidai. Hesabu ifanywe. 22 days times 70 minus 2000 ni pesa ngapi? Hiyo hesabu rahisi hivi imeshindwa kufanya. Ati mtu anakuja kusema nilikaa kwake 43 days, mara nilikaa 22 days, mara nilikaa 45 days. Hiyo ni nini? Kwani mmeona pesa za mjinga? Hiyo ni pesa ya mjinga imepatikana. Nakuheshimu sana Anet, na nimekusikia, lakini mimi nimekuambia chenye kinaongelelewa huku chini ya maji. Hiyo ndio story iko. Hiyo ndio story iko. Hiyo ndio story iko. Inasemekana hizo pesa zilipotea na hizo zilipoteleana, zilikuwa zimewekwa kwa simu moja na hizo za Skola zilipotea na simu moja. Unasikia? Mimi sijui. Hiyo ndio ripoti napata huku inbox. Unasikia? Na mimi kwa sababu pesa yangu inataka kupotea, lazima nisikie uchungu na nione kwani hiyo kitu ni ya ukweli? Kwani hao watu hivyo ndio wamezoea? Lazima nijiite mkutano nijiulize.
So aliweza kuexplain pale na akasema ile pesa yenye anadai ameexaggerate. Na ilipofika hapo waliweza kukorofishana, na ninataka niweke hizo audio hapa muweze kuangalia na muweze kudetermine. Unaona? Lakini sasa before niweke, kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Rita. Rita ni nani? Huyu mwenye amevalia hiyo nguo. Rita ndio kiongozi wa hawa makahaba. Unaona? Yeye ndio kiongozi na yeye ndio ambaye ame hold up hizo pesa za huyu msichana. Unaona?
Na huyu Rita usahau ni Mnyore, ni mwanamke Mnyore, anatoka huko Bunyore huko Vihiga. Sehemu ya Vihiga huko. Yes, Western. So huyu mwanamke amekuwa tisho kubwa sana. Alienda huko Saudi Arabia akiwa mdogo, akiwa mchanga, la sasa hivi amezeekea huko. Hata ukiangalia video ya mwisho akiwa Kenya alikuwa young. Yeah. Sasa hivi msichana alienda Saudi Arabia, amekaa huko miaka mingi, amesahau nyumbani. Na huyu mwanamke hata alikuwa kiwete. Unaona, alikuwa kiwete, sasa hivi amepona, lakini bado ako na chuma, ako na chuma kwa miguu. Unaona? Walirukanga kwa nini wakiwa wanawake watatu. Waliruka wakiwa wanawake watatu ama wanne, waliruka wakiwa wanaume wanne, Rita, Shishi na mwanamke kwa jina Zuu na mwanamke mwingine wa kutolesha wanawake mimba, sijui ni Mama Ryan ama ni Mama Brian. Huyo mwanamke ambaye aliweza kufanya nini? Aliweza kuruka wanawake wanne. Walikuwa wajinga kwa sababu kwa deportation, sijui third floor, walichukua makateni wakashikanisha, wakateremka, ni kama zile mamovie tunaonanga, Mission Impossible. Sasa walikuwa wanataka kutoroka, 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 kuteremka, kuteremka, taxi ilikuwa imewangojea chini, lakini wakakuwa wazito. So ile kamba ikakatika, wakateremka kutoka third floor wakagonga chini. So kuna wenye walivunjika miguu, kuna wenye walivunjika mgongo na kuna mwenye alivunjika mkono.
Huyo Rita ambao huyo Rita ndio leader sasa. Huyo Rita amevunjika kiuno, amewekwa bolt ya kiuno juu aliruka huko fourth, aliruka third floor, na usikose kumwambia aliruka huko mpaka akakunya akiwa huko chini, akajikunyia, akabebwa akiwa amekaa mavi tupu, akapelekwa huko hospitali. Akifika huko akaambiwa mgongo imeachana, amefungwa na bolt. Kuna huyo mwingine wa kuzalisha watu, huyo wa kuzalisha watu naye amevunjika miguu yote miwili, akavunjika huko chini na huku kwa mapaja, alirukia kwa third floor. Huyo Shishi naye, huyo Shishi pia amevunjika, amewekwa chuma ya mkono. Wote wana vyuma hapo. Haya, huyo Zara pia ako na chuma ya mguu. Wote wana vyuma, wamevunjika wakiwa wanatoroka huko deportation, wanatafutwa na government ya Saudi.
So guys, ni mambo tu makubwa ambayo yenye yani hata wacha niwaambie inatuweka kwa wasiwasi sana. So guys, hii story nimekuwa nikiifuatilia na ni story ambayo inashtuka sana, ni story inashtua sana kwa sababu evidence yenye huyu msichana ameweza kutuletea vile wamekuwa wakijiuza. Yaani mpaka nimeshangaa sana kuona hata wakina Rita na wakina Shishi ni miongoni mwa wale wanaume ambao wanawake ambao wanajiuza. Kuna groups nyingi sana za kutega zenye uwanga wanatega au wasichana wanafanya wanajiuza online, alafu wakishapata client wanatuma hizo picha kwa group. Group inaweza ku identify ya kwamba kama huyu mtu ni mzuri ama kama huyu mtu ni mbaya. So guys, wacha ni play hizo audio za hawa wasichana na muweze kusikia na muweze nyinyi wenyewe kujijazia. Sisi chenye tunafanya ni kwamba tunataka justice kwa huyu mwanamke mwenye anaitwa Natasha. Hao wasichana wanasema Jackson, Jackson, Jackson. You can imagine huyu mwanamke amemock huyu madamu. Amemock huyo madamu akisema ya kwamba ati oh, unaona paka wamevalia huyo nani anaitwa nani huyu Rita amevalia nguo za shule. Yaani anajifanya mtoto wa ule, wanamock mwenzao. Wanamock mwenzao kwa sababu sasa hivi ako kwa shida. Unaona? Na ni mtu ambaye walisimama na yeye wakati walitoroka, imagine wakaanguka, wakaenda hospitali, walishikwa na polisi, wakapelekwa hospitali, wakawekwa chuma, wakatibiwa. Wakati walikuwa wanakaribia kupona, imagine hii group iliweza kujipanga, wakaenda wakawaiba. Walienda, imagine walienda wakawaiba hospitali. Imagine walienda wakawaibanga hospitalini. Hata wakulipa, hata serikali ya Saudi Arabia inawatafuta. Hawa wanawake ni wanted. Na serikali ya Kenya tunawaletea history ndio muweze kujua hawa wanawake ni washenzi, hawa wanawake hawana lolote, wanawake ni watu wani takataka tu kabisa. So ile kitu yenye tuko hapa tu ni kwamba tafadhali wale wa Kenya ambao wako huko nje, tafadhali na mnataka kutoroka, please msitoroke. Please, huko nje ni kubaya. Tafadhali, juu huwezi jua kuna makembo madalala wazuri wenye wanafanyisha wasichana kazi za nyumba, lakini si wote wazuri. Wewe unajuaje kama mwenye anakuambia uende akupee kazi ni malaya ama ni mzuri? Hauwezi jua. So guys, wacha ni play hizi audio muweze kuona, na msisahau ya kwamba tumeweza kufanya show na Na huyu madam mwenyewe. Tumeweza kufanya show na huyu Tanasha na amekuja ataelezea. So guys, mjipange kwa part 3. Part 3 inakuja ya hii video. So guys, stick around tuweze kufanya nini? Tuweze kunyonya raha pamoja. Au vipi? Nawapenda sana.
Mwamshe, mwambie kuna client wangu nampea anakuja. Ajitayarishe, kuna client nampea. Hiyo client ni wa 200, so atachukua 150, commission yangu 50.
Wewe ndio mchawi, Murife don't run ukakimbia. Sasa hapo achani ujinga yenye uko nayo. Sawa? Mimi sina kazi yako wewe. Wewe unatombo mpaka kwa gari. Yaani the only you, wewe the only wewe Shiro. Gari, unatombo mpaka kwa gari. Gai, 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 gai. Ni nyumba hauna ama ni kwa gari sasa? Kwa gari. Yaani mara ya mkubwa anatombwa kwa gari. Hii nao ulisikia wapi?
Shike mikono hivi. Nawaomba mwende mwambie Jackson 254 TV ni mwanafunzi awache kuniharass, sababu mwalimu ameniambia sifanyi vizuri kwa darasa.
Mama hapo. Jina la mwalimu. Mwalimu wako anaitwa nani?
Patricia amesema sifanyi vizuri kwa darasa, alafu Jackson 254 TV ndio mwenye anafanya mimi sifanyi vizuri kwa darasa.
Sawa. Na ingine? Ingine unataka kumwambia aachane na wewe.
Jackson 254 TV sina shida na yeye, awachane na mimi kwa sababu nataka kuwa mwanafunzi mzuri.
Wakuchangia Good girl.
Hakuna pesa inapeanwa, na acha tutume audio ndio yenye kumtumia, mpelekee hiyo audio, mwambieni hii ni kutoka kwa chair lady. Sawa? Chair lady, nimeamua pesa iende kwa Zahra, akae na pesa, tutafanya nayo anniversary, hatumpatii. Kama kukata deni ya mtu ndio itafanya mtu aende aekelee wenzake uongo, apati hata shilingi, aumpei. Zahra, chukua pesa, weka, mwanze kupanga tarehe ya anniversary haraka haraka tena.
Nasema as much as we'd have new rules for recruiting new members that would want to join, and we are considering that a lot of people joined, they paid 350, which isn't easy. Again, if we suggest that people should not join with less amount of money, we will also consider those that paid the similar amount while joining. Now I'm thinking about us contributing each and every time, like we have contributed for the past, since we began this year, last year, for example, we have reduced in number. How many people have we added up in visionaries? How many people have been recruited? This is 2023. Okay? So we still reducing. We have this contribution. Again, another one is pending. We're reducing in number and not increasing. So tutafanya aje? We should think about recruiting if people are interested. That is what I'm saying.
Oh my God. Hawa wanawake ni malaya, hawa wanawake wanatombesha wanaume, wanatombesha wanaume, ladies and gentlemen. Oh my God. Yani imagine hao wanawake wanatombesha wanaume na shilingi 200. Oh my God. Nilijifanya client nikaanza ku chat huyu mwanamke, nikamchat, nikamdanganya, nikamuuliza ya kwamba kama ako around animtombeshe huyu mwanamke. Ladies and gentlemen, nataka wale watu wenye ambao mna watch hii video muende pale kwa The Ivano Telegram, nitaweka chats vile nilikuwa nina chat na huyu mwanamke muone.
Venye alikuwa anasema oh my God, na video zake na picha zake, muone huyu mwanamke vile ako uchi. Ni venye siwezi nikaeka hapa kwa sababu ya community guidelines, my friend. Huyu mwanamke, let me tell you ladies and gentlemen, nawaambianga ukweli, tunawaambia wanawake wanajiuza Saudi Arabia, hamsikii. Sasa wanawake hata kuwadipoti ni haraka, ni haraka sana, ni wajinga. Oh my God. Sasa you can imagine anasema mpaka ukuja na chakula, tutakula na wewe. Oh my God. Na mimi niko tu zile za okay, sawa, nakuja. Nikikaakaa niuliza umefika wapi? Oh my God, najipanga. Oh my God, ashaanza kuosha kibwenye. Oh my God. Ladies and gentlemen, nakuambia hawa wanawake, ladies and gentlemen, tushirikiane my friend, tuweze kumaliza hawa wanawake huko Saudi Arabia, kwa sababu oh, hawawezi fanya umalaya na wanarudi wanageukana. Umalaya watu kama ni umalaya wafanye tu polepole wakisaidia familia zao. Mtu akigonjeka anagonjeka tu na amani, lakini wakati mnageuka mali group yoyote, wakati mtu mmoja anaenda against the rules, lazima kutakuwa na problem, lazima group itasambaratika. Kwa sababu my friend, wacha nikuambie, hawa watu let me tell you, wanacheza wanacheza wanacheza, ladies and gentlemen, lakini nimewaambia tutazidi kuanika guys. Kuna show nimefanya na huyu mwanamke my friend, huyu mwanamke mwenye anawaanika ladies and gentlemen kwa kumkatalia pesa zake. Tafadhali tukutane kwa the part 3. Kuna part 3 inakuja, hii ni part 2, kuna yenye nimefanya part 1, hii ni part 2 na kuna part 3 guys. Tukutane pale tuweze kuona, tuweze kusikia, muweze kusikia from the horse's mouth guys. Until next time guys, nawaomba sana mlike pale, msubscribe, mcomment, na hata kama nyinyi ni makemboi wenye ambao mnafanya nao wanawake waovu, najua nyinyi wenye mnaniletea hizi information, endeleeni kuniletea hizi information. Nawashukuru kabisa, nawashukuru. Nimeona nyinyi ni wanawake wazuri. Hata watu wakiwatuma mwende kuharibu huko hamwendi, mnajifanya tu mumeenda, lakini hakuna kitu mnafanya, kwa sababu hata nyinyi you are not happy. Hao wanawake imagine wenye wanafanyia mwenzao, mpaka wanamoko, mpaka mtoto wake wa shule. Imagine mtu, imagine wewe umeenda Kenya, mtoto wako anafukuzwa kwa shule, unawaambia watu mtoto atafukuzwa kwa shule, mpaka wanaenda wananunua uniform wanavaa mpaka na viatu kummock. Imagine who does that? Kwani nyinyi mnaabudu nani? Mnaabudu shetani ama mnaabudu Mungu nyinyi? Alafu mnasema mnataka kwenda ati kufanya sherehe. My friend, let me tell you, nyinyi wanawake wenye mnasikiza hii video, tafadhali nataka mdemonstrate huyu msichana atumiwe pesa zake. Sababu hata hizi pesa my friend, hao wanawake wakatalia. Kumbuka nyinyi mshatoa hizo pesa. But hizi pesa, let me tell you, wenye watabenefit na hizi pesa ni hao wanawake wenye wanakatalia. So please, kama we ni mwanamke ambaye unamheshimu Mwenyezi Mungu na unaheshimu private part yako na unaheshimu pia private part ya ule mwanamke mwingine, tafadhali fanya kitu na ambacho kinastahili. Tenda haki na Mungu akiwa mbinguni atakuona na atakuondolea majanga yote yenye atakuwa inakufuata. Wakati wote unaenda kutombesha mwanaume, Mungu atakuondolea obstacles zenye zitasababisha uende huko upatane na wanaume wabaya. Please ladies, I hope mnanisikiliza vizuri. I hope mnanisikiliza vizuri. Tafadhali nataka mpige magoti chini na mwambie Mungu pole, tusamee kwa kutojua chenye tunachofanya. Mnaenda istiraha usiku, mnaenda mnasherekea kwa party huko istiraha. Mkimock mwingine wakati mwingine ako Kenya anateseka. It is very wrong. Shame on you. Shame on you wale wanawake ambao mko vile. Mimi sina mengi, ni hayo machache. Like, comment na Mungu atawabariki. Thank you so much. Jackson hapa, nawapenda sana.
Huyu ni Jackson Ombea wa TikTok, anajuanga kila information yote wa Kemboi wote ya Saudi Arabia, anajua huyu Jackson, anajua mshene. Angekuwa mwanamke angekuwa mzuri sana. Hey, huyu mwanaume sana anajua mshene. Jackson wa TikTok, kila kitu, hata kunguni ikiwa chini ya kitanda yake huwa anajua huyo Jackson.